About my brother Caleb. He knows how to solve issues. He's a leader. When he has issues, he should call leaders and we sit down. We don't want to see people things on internet and every other place.
Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye mwendelezo wetu wa siasa, tuweze kuchambua tujue ya kwamba Linda Mwananchi imetufikisha wapi. Linda Mwananchi ambayo imeongozwa na Edwin Watenya Sifuna na Caleb Amisi na Babu Owino inaendelea kuzoroteka na kudidimia. Kumeonekana differences na zinaendelea kuonekana kati ya viongozi huko ndani. Caleb Amisi bado amesisitiza ya kwamba ataweza kuunga chama kingine na aweze kuepa Linda Mwananchi. Na inaonekana ni ukweli kwa sababu ni kama Caleb Amisi ameweza kukua mole wa serikali. Hebu tusikie, hebu tuone na tuone hii video mahali ambapo inaonekana ni kama Caleb Amisi amekuwa ni mole. Na tena msikizaji, na kuomba ukaweze kulike, kusubscribe hii video na nakuomba ukaweze kunifikishia leo kwa mapenzi yako nikaweze kufikisha 100 target subscribers. Naomba uweze kunisaidia tufike target.
As we speak now, we are talking to Caleb Amisi. We have engaged him formally. And very soon, if the negotiation goes successful, he'll join the Ruto two term. There seems to be a huge political differences in that Linda Mwananchi team. So those differences are the ones we are capitalizing on to pull our brother Caleb Amisi on our side. We are fighting harder to ensure that we kill and kill completely the Linda Mwananchi wave, because the Tawe movement wave is already done and dusted. We finished with it.
Msikilizaji, kaa na mimi mpaka mwisho wa hii video. Nimewatayarishia video mzuri ambayo iko na evidences zote. Umeweza kusikia vile Savula amesema ya kwamba wanajaribu kuongea vizuri na Caleb Amisi aone kama atahama Linda Mwananchi awajoin UDA. Kumbuka Savula alikuwa kwa chama cha DAP-K cha Eugene Wamalwa, lakini kwa sasa ameweza kutoka huko akaingia chama cha UDA na ni deputy governor wa Kakamega, na 2027 anaomba kiti cha governor kupitia tiketi ya UDA. Savula amesema wanafanya juu chini waweze kumchukua Caleb Amisi sababu anaona wako na differences. Hii differences nayo imeweza kuongelewa pia na mtu anaitwa Babu Owino. He said that they don't tolerate nonsense. Kama ukweli Caleb Amisi anamaanisha vile anamaanisha, he should not advise them in the internet. Anafaa aite mkutano sababu yeye ni kiongozi, aite wengine waketi chini, then wajaribu kujadiliana the differences. But when he is talking in the internet, he is not addressing or advising the Linda Mwananchi Brigade. Those are nonsense. That is according to Babu Owino. Na kama wameanza kuambiana huyo ako na nonsense na ana address the other people, not the Linda Mwananchi, juu hapo hakuna maendeleo iko hapo mema. Linda Mwananchi hiyo ni njia ya kubomoka. Hebu tumsikie Babu Owino naye akimwambia hivyo huyo Caleb Amisi.
You will get me. We don't want to dilute this. At the right time, we are going to communicate where we will belong. About my brother Caleb, he knows how to solve issues. He's a leader. When he has issues, he should call leaders and we sit down. We don't want to see people things on internet and every other place. He's addressing the wrong people. So as people of Linda Mwananchi, sisi we don't accept any nonsensical statements against Linda Mwananchi. Linda Mwananchi must stand strong. If we must unite, we will have to unite with those who matter for us to Fight for the interest of Kenyans.
Just a last question.
Majimbo Kalasinga will also speak about it.
Yeah. This question is for both of the three of you. What do you tell the MPs who are around block? What can you tell them?
What I can say, these are our colleagues. This is not about just the titles itself. It's about working for the people. These members of parliament, they know why they were elected.
So kumbuka on Friday, kesho kutwa, ni kesho kutwa ama ni kesho? Kesho kutwa on Friday date 3 kuna mkutano iko ya Linda Mwananchi in Kisii and Nyamira County na wanatarajiwa waonekane huko wote, lakini Caleb Amisi hajaonekana kwa mikutano ya Linda Mwananchi, two good consecutive rallies za Linda Mwananchi. Hiyo inaonyesha nini? Caleb Amisi amejiondoa. Hebu kwanza ni kwa nini bado ni kwa nini Caleb Amisi ako na fikira kama hili? Kuna video niliongelea kama hii ya Caleb Amisi, enda uitafute, kuna ingine nimeichambua iko nyuma. Caleb Amisi ako na mafikira gani? Inaweza kuwa ya kwamba huyu jamaa amenunuliwa na serikali. Unaweza kuwa amenunuliwa na serikali, atafaulu kuharibu Linda Mwananchi na ibomoke? Sababu tumesikia akisema ya kwamba atafungua another movement na anaiform.
Kuanzia tarehe 11 August tuna launch People's Movement, na hiyo siku from there tutaenda sasa kila sehemu.
Mwezi wa 8 mwaka huu 2026 tarehe 11 anafungua ama anaform, wana launch another movement known as People's Movement. Ametupa Linda Mwananchi. Inamaanisha nini? He is not among and he has designed it. Mbona asirudi aketi na Linda Mwananchi waongee? Ama kuna kitu anataka kwa Linda Mwananchi, kuna cheo fulani anaona ni kama hana ile influence kubwa hataweza kupata. Natafuta muonekano wa Caleb Amisi na maana yake ya kujitoa, sijaona bado. Naye Edwin Sifuna jana akiwa katika interview ameweza kusema hivi after yeye kuulizwa about the differences, alijibu.
Na unajua kuna watu wanaongea sana. Watu wanaongea sana, wanasema, "Oh, msijiunge." Tunasema kuna tofauti ya kufanya kazi na kujiunga nao. Sijui kama mnanielewa. You can cooperate so that you are able to produce a good team yenye itashinda uchaguzi. And that conversation is not supposed to be an easy conversation. Unaona?
Na tunaambia Sifuna, mnajua Sifuna? Mnamtambua? Mimi ndio niliunda ile chama inaitwa Kenya Moja, ikakuja ikakuwa Linda Mwananchi, na nikamwambia hawa vijana hata kama hawapendi William Ruto, hawapendi Wamunyoro. Sasa huwezi toka kwa William Ruto ati unaenda kwa Wamunyoro. Hapa tutakuambia bwana, kichwa yako sio timamu. Sawa sawa. Kama unatoa William, weka mtu ambaye anakaa mzuri, hata watu wa William watakubali, si ndio? Lakini utoe William uweke Wamunyoro, utabaki peke yako hapa, utabaki peke, kwa sababu mimi nimeishi Saboti ambayo haina ukabila, alafu nirudishe kwa mtu ambaye ako na ukabila. Na unaona mtu anaongea ukabila asubuhi hadi jioni. So nimeambia Sifuna tukae hapa penye tuko, ongea na vijana, wacha kwenda kwa Wamunyoro. That is not the alternative of this country. Na Kenya iko na waungwana wanaweza ongoza nchi, si wako ama wako? Wako ama wako? Sawa sawa. Sasa ule Wamunyoro yeye atusaidie mambo ya opposition, but he cannot be a president.
Je, mwiko umevunjika? Lakini kuna msemo unasema ya kwamba kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. It might be seen kuna mmoja anajaribu kuangamiza movement ya Linda Mwananchi na isiwezekane, sababu bado sasa wananchi washaamua, wananchi wameamua kabisa. That why inasema hivi, tukiwa wananchi, let have a stand na tuachane na mambo na power. Unajua Caleb Amisi anakataa Linda Mwananchi akisema ya kwamba Watajiunga na Wamunyoro ambaye ni Rigathi Gachagua. Naye Edwin Sifuna nawaambia hivi, kujiunga na Rigathi Gachagua haimaanishi mnafanya kazi na yeye. Mnajiunga mtengeneze a strong government ili muweze kumuondoa William Samoei Ruto kwa kiti. Kitu ya kwanza tunafaa tujue, wakienda Linda Mwananchi na ingine hii nayo opposition brigade different, Linda Mwananchi wanaweza shinda kama hawana Wamunyoro, na Wamunyoro wanaweza shinda bila Linda Mwananchi, lakini this is risking. Msifikirie William Ruto akiwa na machinery zake na watu wake, they are sleeping, but when they combine the power, they have to win this seat very early in the morning. But Caleb Amisi anataka kuonyesha nini? Amepewa nini? Kuna kitu unaona mtazamaji, kama Caleb Amisi amekipata kutoka kwa serikali? Mfuko umenona? Jibu kwa comment section, mtazamaji. Na ni asante kwa kuwa pamoja na sisi katika kanda hii. Kuna kanda ingine inakuja, kuweza kusubscribe, kulike hii video, kaweze pia kupata habari zetu tunapoziweka hewani. Tena na kuomba uweze kunisaidia kufika target ya 100 subscribers leo, wenye wananiwatch na wananiona hii video, na pia muweze kulike hii video ikaweze kufikia watu wengi, ikaweze kufika target. Karibu sana GTR Ground Truth nyumbani ni petu.